Uteuzi wa makadhi katika taifa la Kenya umekuwa ukizua mjadala kila uchao. Wanavyozungumza baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu ni kwamba kumeshuhudiwa ubaguzi kwa muda mrefu, hususan kila unapofika muda wa kuwateua makadhi wapya. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC, Sheikh Juma Ngao, ameonyesha kusikitishwa kwake na jinsi tarehe iliyokuwa imepangwa hapo awali ya kuwasajili makadhi kubadilishwa bila ya ripoti yoyote kutolewa.
Hili jambo limefanywa kisirisiri. Kuna watu watumiwa jumbe kisiri kwamba wewe tumekuchagua, njoo kwa interview, na tarehe ya interview imegeuzwa tarehe 16 Septemba 2021 imerudishwa tarehe 9 Septemba. Ushaona? Kwa hivyo sasa sisi tunajiuliza, fiche fiche hii ni ya nini? Tunataka sisi hili zoezi lisimamishwe. Chief Justice tunakuomba, Chief Kadhi tunakuomba, hili zoezi lisimamishwe. Nafasi ya mkuu wa sheria, interview zilikuwa waziwazi tukaona, na nafasi nyingi hutangazwa zikafanywa interview. Kwa nini Chief Kadhi, ofisi ya Chief Kadhi ndiyo huwa na siri siri, kikabila kabila, kirangirangi? Uislamu hauna ukabila, hauna ubaguzi wa rangi.
Aidha, Sheikh Ngao anaelezea kuwa baadhi ya majaji Waislamu ndio wanaowaendea kinyume Waislamu wenzao.
Anatajwa sana kwamba yeye anavuruga uchaguzi wa makadhi kila unapofika. Jaji Muislamu anaendesha mambo kikabila kabila, kijamaa jamaa wakati wa kuchagua makadhi. Tumeongea na serikali, tutaandika barua rasmi jaji huyo achunguzwe. Kwa hivyo kama unajijua ni wewe, keep off.
Sheikh Juma Ali Nzai ambaye ni afisa wa masuala ya ndoa eneo la Nyali anasema kuwa wadhifa wa ukadhi kwa muda mrefu umekuwa ukitolewa kwa kuegemea mirengo na kujuana badala ya kuangalia elimu hitajika, jambo ambalo huwapelekea wanaopachikwa majukumu hayo kushindwa kutekeleza kazi zao ipasavyo.
Kwamba kama atakuwa ni mwenye kukubaliwa kulingamana na vibali vyake, huyo atakuwa ana nguvu ya kuweza kulifanya lile jambo na atahudumia umma kwa nidhamu na elimu yake na ujuzi wake alionao, kuliko kuchaguliwa kimrengo au kikabila. Wengi wanachaguliwa kwa misingi hii, hawahudumii umma ipasavyo na faida zinakosekana. Wale ambao ni wasomi ambao wanaweza kuweza kuhudumia umma na kuchangia mambo mengi sana, unakuta wanabakia nyuma kwa sababu zoezi linatangazwa tarehe hii, alafu baada ya pale unashtuka tayari zoezi kama lile unakuta kwa wengine hawana, wanashtuka tayari kama ni kuapishwa tu wanaapishwa, na ili hali tunao vijana, hata mimi ikiwa ni mmoja wapo, tunao vijana ambao ni wasomi ambao wanaweza kubwaga vyeti vyao vikakaguliwa. Baada ya hapo vinakuwa kila mmoja sasa, wale ambao ni wasomi watakagua, wao watakuwa na uamuzi kupitisha ni nani ambaye kwamba anastahiki.
Aidha, Sheikh Amir Zani amemtaka Jaji Mkuu Bi Martha Koome, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Kadhi Mkuu kuingilia kati masuala hayo ili kuzuia sintofahamu inayojitokeza.
Hatutaki firifinyange ndani ya Uislamu. Na Martha Koome, swala hili ambalo linazungumziwa hapa, ikiwa unajua la Chief Kadhi, tafadhali mama, tafadhali tunakuomba mama, tafadhali usilete mpasuko wa volkano kwa Waislamu, utaiharibu Kenya. Mimi nakuona Mheshimiwa Rais, swala hili uliingilie kisawasawa. Kila jambo linalozungumzwa, Mheshimiwa Rais, weka macho yako sawasawa, uangalie kunaendelea nini, kwa sababu Waislamu wengi wanaumia na masuala kama haya. Ndio maana sisi kama KEMNAC tukachukua jukumu hili ili kutuliza umma. Tunataka haki ifanyike, hatutaki mambo ya firifinyange, hatutaki mlango wa nyuma utumike.
Masheikh hawa aidha wameelezea dukuduku zao kuwa huenda tetesi zilizoibuka kwamba kuna uwezekano wa wanawake kuwa katika wadhifa wa uchifu kadhi Zikatimia.
Kuna watu wanaosema kwamba ofisi hii inaweza kukaliwa na kadhi mwanamke. Sasa tunaona kwamba ni miongoni katika zile njama ambazo huenda zikafanyika. Pili, kadhalika kuna wasomi ambao tunawafahamu, lakini wasomi wengi tunahofu huenda ofisi hii pia ikaketiwa na mtu ambaye ni senge, ambaye ndani ya Uislamu haruhusiki. Kwa hivyo tunaona kwamba njama hizi huenda watu hawa wawili wakowepo na wakachaguliwa. Kwa hivyo tuna hofu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Amin Ngare.